Jina langu ni Mei Simba, ni afisa wa Kituo cha Urithi wa Ukombozi wa Bara la Afrika. Leo niko na mratibu, karibu.
Nashukuru na mimi naitwa Boniface Kadili, ni mratibu wa Kituo cha Urithi wa Ukombozi wa Bara la Afrika. Na siku ya leo imekuwa ni njema kwamba tunaenda kuangazia visa mbalimbali vilivyoripotiwa katika magazeti ya miaka 1974, yaani ni baada tu ya uhuru. Tutaenda kuangazia visa mbalimbali ambavyo vilikuwa vimetokea katika hili gazeti ambalo lilikuwa ni gazeti la Mzalendo la tarehe 15 mwaka 1974. Na tunaona hapa Mei tunacho kisa cha walimu wataka Selassie ashtakiwe. Hebu tuangazie, tuijulishe umma kwamba tunamfahamu kwamba Haile Selassie alikuwa ni mfalme wa nchi ya Ethiopia. Alisaidia sana katika uanzishwaji wa OAU, lakini pia alisaidia nchi mbalimbali kuzipatanisha katika kupata uhuru na kuwaondoa wakoloni.
Gazeti liliripoti kwamba walimu wanataka Selassie ashtakiwe. Gazeti hili linaonyesha kwamba walimu nchini Ethiopia walimshtumu Haile Selassie kuwa anajilimbikizia mali na kwamba mali zake nyingi amezitoa katika nchi yake na kuzipeleka nje, na kwamba wananchi walikuwa katika hali mbaya, hali ambayo ilikuwa imeleta umaskini mkubwa katika taifa la Ethiopia. Lakini tukumbuke kuwa viongozi hawa wapigania uhuru wa nchi za Afrika kabla na baada ya ukombozi walipata changamoto mbalimbali katika nchi zao, na hii ni moja ya changamoto ambayo Mfalme Haile Selassie alipata katika nchi yake, pamoja na mengi mazuri ambayo alifanya, lakini hii ni changamoto mojawapo ambayo alipata kwa kushutumiwa kulimbikiza mali katika taifa lake. Mratibu, unaweza ukaeleza zaidi kuhusiana na hiki kisa na mtazamo wako?
Kwanza Mei, tunapenda kuwapongeza sana wahariri na waandishi wa magazeti haya. Maana yake hizi kumbukumbu ni muhimu sana, zinaishi na vijana wanatakiwa wazifahamu ili wapate kuishi ule uzalendo, waone changamoto mbalimbali ambazo wamepata viongozi wetu. Kwa hiyo tunaangalia baada tu ya ripota kuripoti hii taarifa kuhusiana na walimu wataka Selassie ashtakiwe, tunaona kuna maoni ya baba wa taifa ambayo aliyatoa baada tu ya kupata hii habari na waandishi kumhoji. Nisingependa kuongeza jambo lolote, bali ningependa tu kusoma ili watu wasikie maoni ya baba wa taifa alikuwa yanasemaje. Rais Nyerere alisema juzi kuwa litakuwa jambo la busara ikiwa kamati ya kijeshi nchini Ethiopia itatimiza kikamilifu ahadi zake za kuleta mapinduzi ya hali za watu wa Ethiopia. Mwalimu akiwa katika hatua yake ya kumaliza ziara ya siku tatu kuizuru Guyana, aliwaambia waandishi wa habari kuwa hafahamu litatokea lipi kuhusu mabadiliko ya nchi ya Ethiopia. Iliyobaki ni kusubiri. Serikali mpya huko imeahidi kuleta mabadiliko mazuri kwa maisha ya watu wake. Tutafurahi ikiwa kweli mabadiliko hayo yaliyoahidiwa yatafanyika. Kwa hii ni moja ya message au ujumbe ambao alikuwa ameutoa baba wa taifa. Baba wa taifa alikuwa hayuko upande wowote, hayuko upande wa walimu ambao hao walikuwa 18,000 ambao walikuwa wakilalamikia Haile Selassie, lakini hakuwa pia upande huu mwingine. Kwa hiyo yeye alikuwa ni katikati, kwa sababu haya zamani alikuwa ni mambo ya nchi, kwa hiyo waliokuwa wanaamua ni wananchi wao wenyewe.